Habari, naitwa Asha Shokera, niko na mchumba wangu Okay, na leo tumekuja hapa Gavoo Media kwa ajili ya kipindi cha The Couple.
Abdillahi.
Moja kwa moja kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam kuja kufanya kipindi chetu hichi cha The Couple. Kaeni na sisi mtujue kiundani zaidi namna ambavyo tunaishi, namna ambavyo tunaongea, kucommunicate. Karibuni sana.
Asante, naomba nianze. Katika maisha yako ni uamuzi gani mbaya zaidi ambao umewahi kufanya? Katika maisha yako ni uamuzi gani mbaya zaidi umewahi kufanya?
Uamuzi mbaya, nafikiri kuacha kazi.
Kwa nini ilikuwa hivyo kuacha kazi?
Okay. Niliamua kuacha kazi kwa sababu ya changamoto za kazini na unazijua. Niliacha bila kusema wakati huo haukuwa uamuzi sahihi kwa sababu nilikuwa nahitaji hiyo kazi muda huo. Kwa hiyo ni uamuzi mbaya lakini mzuri, lakini huo ndo uamuzi ambao nilichukua kwa ukubwa zaidi.
Haya, zamu yako sasa niulize.
Okay. Kwa mtazamo wako, ipi ni maana kamili ya mapenzi na upendo?
Kwa mtazamo wangu, mimi ukiongelea swala zima la mapenzi, ninachokielewa, mapenzi yamebeba vitu vitatu vikubwa. Cha kwanza ni respect, cha pili upendo wa dhati, cha tatu ni care. Ukiona hivyo vitu vitatu tu, mimi naamini kwamba una mapenzi. Ndio nachoelewa hicho.
Na upendo.
Upendo. Ndio huo kwani
Umenidanganya.
Sikudanganya, ni kweli.
Umenidanganya.
Jamani, sasa kudanganya nini hapa?
Sawa, umeshinda bana. Umeshinda, Tuendelee.
Zamu yangu eh? Aya sasa. Ngoja nikutolee nondo hii. Je, unaamini kama mimi ndio mwenza wako wa maisha yako yote? Unaamini?
Yeah, kwa sasa hivi naamini hivyo. Kuna sababu nyingi zinazonifanya niendelee kuamini kwamba wewe ni mwenza wangu wa maisha. Tumekuwa tukipitia vitu vingi. Hard time ni nyingi sana. Za kuumiza yani ni nyingi sana. Lakini muda wote umekuwa uko na mimi. Licha ya mimi kuwa na, kabla ya kuwa na wewe nilikuwa na watu ambao hawakuweza kupita kwenye situation hizo na mimi kama ambavyo wewe umeamua kupita. Kwa hiyo mimi naamini wewe ni mtu sahihi sana kwangu.
Basi mpige hata makofi. Asante. Ai.
Okay. Nikikupa 10K na nikakwambia ununulie chochote, utanunulia nini na kwa nini?
Mimi? 10,000?
Eh. Bando.
Sina chengine zaidi ya Hapana, bando nini?
Bando.
Bando.
Nini sasa?
Mimi nitakununulia, let's say, kitu chochote cha urembo. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
You are so beautiful.
Thank you, babe.
Au naona ningekununulia nini zaidi ya hicho? Ni hicho unaenda nacho.
Sawa. Samia.
Aya, my time. Tafutie. Ni kitu gani unatamani nisahau kuhusu wewe?
Usahau.
Yaani kitu ambacho unatamani sana mimi nikisahau kuhusu wewe.
Kisirani. Wewe tu sahau kisirani changu. Hivyo, yaani sahau kama vile mimi sina kisirani lakini ninacho. Sahau hicho. Kwa sababu najua nakupa wakati mgumu sana. Kutokana na attitude ambazo saa nyingine huwa nakuonyesha, lakini sahau tu kuhusu hizo attitude zote.
We focus na kunipenda, kunilinda, kunitunza.
Sawa, swali tena.
Haya. Hilo ndo lenyewe. Je, uwepo wangu kwako umeongeza nini katika maisha yako?
Uwepo
Uwepo wangu kwako umeongeza nini katika maisha yako?
cha kwanza ambacho umeongeza katika maisha yangu, first umenifanya niwe mtu katika watu, maana umeniheshimisha sana. Yaani kuna vitu ambavyo nilikuwepo navyo sasa hivi sina, na kuna vitu ambavyo nilikuwa sina sasa hivi ninavyo. Yaani sijui nikusifie vipi, lakini umesimama kama mwanamke kwangu. Sina budi, sina nini sababu ya kutokukusifia, yani sijui niseme nini ndio utanielewa, maanake I think you know me. Inaja kueleza sana lakini unanijua.
Sawa.
Si ndivyo? Nauliza maswali magumu magumu. Nikomeshe komeshe kuja kutafutie lako sasa. Unawaambiaga nini rafiki zako kuhusu mimi? Ruki. Unawaambiaga nini kuhusu mimi?
Marafiki zangu huwa naongea nao vitu vingi sana kuhusu wewe. Kwa sababu wewe ni mwanaume wa tofauti sana kati ya wale wote waliokuwepo ma ex. Wewe ni tofauti sana. Kwa hiyo nina vitu vingi sana vya kuongea navyo hivyo, ila kubwa huwa nawaambia ni namna gani ambavyo unakubaliana na mimi katika kila hali. Yaani wewe ni unanivumilia sana mimi mpaka mimi najihisi saa nyingine huwa nakukosea, lakini hicho ndo ambacho huwa najivunia sana hata nikiwa nao niko proud kukiongea.
Thank you.
Okay. Umeshawahi kufanya kitu gani cha hatari kwa ajili ya mapenzi? Sema. Umesahau?
Ninakumbuka, lakini
Aha, kitu gani?
okay, kweli nishawahi. Ni aibu ukiongelea naona. For sure nishawahi kugombana na mtu kwa ajili yako.
Kama cha aibu usiseme.
Kugombana na kitu ni ambacho ni hata nikisema sababu yake watu wengi watashangaa. Niligombana na mtu ugomvi mkubwa wa kujaza watu barabarani kwa sababu yako. Yaani siwezi kusahau ile siku, lakini nilisimama kama mwanaume ili tu nikukomboe. Najua unakumbuka ni siku gani. Si ndio?
Sawa.
Haya. Tangia tumeanza mahusiano yetu, ni kipi unatamani nipunguze?
Hakuna.
Kwa nini hakuna?
Mi natamani uendelee kuongeza yani. Kwenye hivyo unavyovifanya. Improve. Lakini hakuna ambacho ninaona unahitajika kukipunguza kwa sababu vile ambavyo mimi sivipendi nilishakwambia na haukuwahi kuvifanya na wala haukujaribu kuvifanya.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye vile ambavyo unavifanya, wewe endelea tu baba.
Sawa. Ngoja niendelee kuongeza
Sawa, hivi vyako. Okay. Yeah. Ni kumbukumbu ipi nzuri hutamani kuisahau kuhusu mimi?
Kumbukumbu nzuri kuhusu wewe. Party. Surprise. Party ambayo ulinifanyia kuhusiana na mapenzi yetu. Sikujua, nilikuwa tu nimetulia, lakini ukani surprise. Yaani, siwezi sahau.
Ile siku.
Sana sahau vipi? Huwa naweza.
Sawa, tuendelee. Ni mimi? Au ni wewe?
Sema naweza sasa hivi swali. Ni wakati gani ulihisi kuumizwa kihisia na mimi? Ni wakati gani ulihisi kuumizwa kihisia na mimi?
Ulivyoniletea fujo. Uliniumiza kweli kwa sababu sikuwahi kuona ukiwa na tempa ile. Kwa hiyo niliumia. And nikahisi kidogo japo sio sana, nikahisi kama sikujui na nilikwambia. So ile siku kwa sababu ulikuwa na tempa ile ya hali ya juu, kwa hiyo ilinifanya niwaze vitu vingi, yani yule sio Abdillahi ambaye nilikuwa namuona kila siku. Kwa hiyo siku ile niliumia, ndio maana hata nililia sana hivyo. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, tulikaa tukaongea tukaeleweshana. Kwa chochote kitakachotokea hautakiwi kuwa na tempa ile, kwa sababu inaweza ikaleta athari kubwa mwisho wa siku hata tukatengana na hivyo. Lakini ile siku niliumia sana kwa sababu ulikuwa mbogo. Ulikuwa mbogo hivyo.
Samahani. Nakuomba tena samahani.
Jari, jari naelewa.
Niulize swali.
Mbona kama vyangu vinaisha, vyako bado vingi.
The same bana.
Kweli? Okay. Je, una changamoto gani? Una changamoto yoyote na marafiki niliokuwa nao?
Hapana, sina. Changamoto marafiki zako sina. Kiukweli wote nawapenda rafiki zako. Maana sijaona wa kunikwaza. Pia nimependa wanajielewa. Napenda vile, yaani hata ukiwa nao ule uchangamfu wao, pia wakikutana na mimi wanavyonichangamkia. Kiukweli sijaichukia, napenda. Napenda sana.
Sawa.
Nini? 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 Haya. Kitu gani cha aibu ushawahi kufanya mbele yangu?
Cha aibu. Nafanya vingi ambavyo siwezi kufanya na mtu mwingine, nafanya na wewe tu. Kwa vingi. Naweza nikakata bila nguo mbele yako.
Wewe.
Kwa hiyo ikija mbele za watu hiyo ni aibu.
Mama.
Siwezi kukaa hivyo na watu wengine. Lakini kwako nafanya vitu vingi vya aibu kwa sababu wewe ni mtu ambaye nakuwa na wewe ndani.
Sawa. Lakini umesahau wewe.
Sijasahau. Hii sijasahau. Aya. Je, ukigundua nina mtoto nje ya mahusiano yetu, utafanya nini?
Gentlemen, nachoamini kwamba mtoto sio
Sio nini?
pingamizi la mapenzi. Yaani sio kikwazo katika mapenzi.
Yaani ndio umegundua sasa nina mtoto, utafanyaje?
Nakuja hapo. Gentleman, mtu ambaye kijana au mwanaume anajitosheleza hawezi kuharibu mapenzi yake kisa mtoto. Mimi nitampokea, lakini ugomvi wangu mimi na wewe utakuwepo pale. Kwa sababu gani ulinicheleweshea kuniambia kwamba una mtoto?
Sawa. Sawa.
Haya.
Naye mtoto. Sina bana.
Ungependa watu wajue nini kuhusu mahusiano yetu?
Kitu ambacho ningependa wajue kwamba haya sio mahusiano tu. Ni mahusiano ambayo yana future.
Sababu tuko kwenye hatua ya uchumba, ina maana tutapitia kwenye ndoa hivyo na familia. Kwa hiyo sio mahusiano tu kama mahusiano mengine, ni mahusiano ambayo strong kwanza, yanapitia vitu vingi sana mpaka sasa kufika hiyo hatua hiyo, na wategemee vitu vikubwa sana kuhusu haya mahusiano.
Niulize.
Okay, kitu gani unakipenda kuhusu mimi na hujawahi kuniambia?
Kitu ambacho
Unakipenda kuhusu mimi na haujawahi kuniambia kama unakipenda.
unajua nini? Kisirani.
Kisirani changu unakipenda?
Kuna muda tu una change, yani ghafla, kuna muda una frown.
Kwa hiyo vile ndo unapenda?
Enjoy.
Kwa hiyo nisiache?
Usiache.
Ih, awe mwongo.
Serious. Kweli?
Kwa hiyo unapenda kisirani changu?
Sana. Yaani mno.
Labda ndio maana uko na mimi hivi. Kwa sababu hicho kisirani kwa kweli. Mamangu tu kukivumiliaga inakuwa mtihani. Sawa. Tuendelee.
Ni kitu gani unakiona kwangu mimi sikioni?
Ambacho kioni. Okay. Mimi nakuona kama baba wa familia yangu hapo baadaye. Kwa namna ambavyo tu unanilea mimi. Na hakika hata hapo baadaye nikaja labda nikakuzalia watoto wawili watatu, utasimama kwenye nafasi yako kama baba. Kwa hiyo hicho pia ndo kinanifanya niendelee kuwa na shauku ya kuendelea kuwa na wewe kila siku. Kwa hiyo nakuona kama baba kwangu. Watu wanaweza kuona mvulana, sijui labda mbona wewe na mpenzi wako labda sio anaonekana akishua yule sio sharobaro hivyo, lakini mimi nakuona kama baba na mwanaume kwangu.
Shalbalo. Thank you.
Cha kwangu cha mwisho. Nini hupendi zaidi kwenye kazi yangu?
Jamani, sipendi DM zake. DM zako sizipendi. Unajua kazi yako inaambatana sana na mambo ya mtandaoni. Guys, sipendi DM zako.
Asa watu sana DM tu, kwani nawajibu?
We hata sipendi wivu.
Ah, kumbe una wivu, sio kwamba hupendi. Ila ni una wivu.
Ndio sipendi, ndio sipendi.
Kwa hiyo si DM.
Sitaki.
Au tunitaki.
Kama ni DM ya kazi, lakini bana DM zao, DM zako sizipendi jamani.
Sawa, tuendelee. Wamekusikia.
Cha mwisho. Je, ni wakati gani huwa unahisi kupendwa zaidi? Ni wakati gani yani unahisi nakupenda zaidi?
Nikiumwa, nikiwa na matatizo labda na mawazo labda kazini hivyo, labda vitu havijaenda poa. Na hata kama nikiwa na mawazo najua kabisa wewe ndo mtu ambaye utakuwa karibu na mimi kuliko watu wote, ukimtoa mama yangu hapo. Sababu mama naye huwaga yuko na mimi. Lakini wewe pia ni kuwa na mimi kwenye zile nyakati ngumu. Kwa hiyo nahisigi yani hapo ndo napata upendo mkubwa sana. Tofauti tukiwa hivi kawaida tuna fulani ni ule upendo wa kawaida, tofauti na hata nikiwa na matatizo. Kwa hiyo wakati huo ndo huwaga na enjoy zaidi. Okay, ni matarajio gani ulionayo kwa uhusiano wetu katika siku zijazo?
Matarajio yangu kuitwa baba
Kabla ya ndoa?
katika siku ambazo zijazo, I mean naona ndoa ishakuwa tayari. Soma swali lako vizuri, soma swali lako vizuri.
Hadi.
Kwa nini hutaki kuitwa mama?
Mpaka niolewe. Yaani ukishamaliza ndoa ndo nitakuzalia babangu.
Soma swali.
Not now.
Soma swali.
Ni matarajio gani ulionayo kwa uhusiano wetu katika siku zijazo?
Siku zijazo manake baadaye.
Sawa. Sasa mimi nitakupinga.
Zamu yangu. Je, leo ingekuwa siku ya mwisho maishani, nini ungetamani kuniambia? Leo ndo ingekuwa siku yangu ya mwisho yani. Ungetamani nini kuniambia?
Siku ya mwisho hapa duniani yani.
Yaani naenda hivyo.
Okay. Kitu pekee ambacho ningetamani kukuambia, nakupenda sana sana sana.
Penda pia.
Nakupenda sana kwa sababu nahisi niko sehemu yenye amani sana. Kwa hiyo kwenye amani hapo ndo kila mtu anapopapenda. Kwa hiyo mimi nakupenda sana sana sana. Hicho tu. Okay. Ni kitu gani usingetamani nikifahamu kuhusu maisha yako ya nyuma? Kwenye vipengele vipengele vile.
Nisingetamani uwe na watu wangu wa karibu wa zamani wajue.
Ah, utanipa story.
Watakwambia mimi nilikuwaje zamani. Haya. Ni jambo gani hulipendi kuhusu mimi na unalivumilia sana? Kitu ambacho hukipendi kuhusu mimi na unakivumilia sana.
Kunisaidia kazi zangu nyingine ambazo mimi nina uwezo nazo kuzifanya, lakini wewe unajifanya kielele. Ndiyo, sipendi
Kazi gani? Kazi gani?
kupika. Mi napenda kupika. Muda mwingine labda tunagombana, wewe unataka kupika, mi nataka kupika. Yaani mi natamanigi ni wewe kaa, mi nikupikie.
Sasa nakusaidia.
Kunisaidia mpaka mimi mwenyewe nitake. Babe, leo nataka unisaidie. Ni sawa.
Hata kuandalia nyanya, karoti.
Labda kuandaa lakini sio kupika. Yaani wewe unatakiwa ukae pale, mimi nakupikia. Sio wewe unaanza kuhangaika na masufuria. Unaanza kuwasha magesi. Kwangu mimi yani ile sipendi na ndio maana huwaga nafoka.
Hai.
Kwa sababu sipendi.
Nikuelewa sawa. Sitaguza tena.
Unapika. Kupika nini? Kaa hapo upikiwe. Sawa.
Ndio unanipiga.
Sawa.
Ndio unanipiga.
Sawa.
Sawa.
Wewe.
Je, bado ungenichagua ikiwa familia yako isingenilizia uhusiano wetu? Yaani ningekubali bado kuwa na mimi kama let's say mama angekataa. Sijamlizia kijana wewe.
Mama angekataa ningemuelewesha. Kwa sababu mamangu ni mwelewa na angeelewa mwanae ndo nishakupenda. Inatakiwa tu akubali kama wewe ndo mkwewe. Lakini kuhusu ndugu wengine wa familia, hiyo sio big deal kwangu. Sababu hata sasa hivi kuna baadhi yao hawako radhi na sisi na uhusiano wetu, lakini still tuko wote na tunaendelea na mipango yetu. Kwa hiyo ingekuwa ni mama yangu mzazi ndo amekukataa, najua namna ya kuongea naye na angeridhia tu kuhusu wewe. Ukisikia neno mapenzi, ni nini kinakujia kichwani?
Nikisikia mtu ananiambia tu mapenzi, hapo hapo nakuwaza wewe mke wangu.
Abi mwongo. Abi acha mwongo.
Yeah. Una nini hapo?
Sawa, ehe. Kwa ukisikia
Yaani nikisikia tu mtu akasema mapenzi, kichwa kinasema asha ashokela.
Acha mwongo.
Kweli? Serious kweli?
Maswali mengine umegoogle majibu yake.
Kwani kuna simu hapa kwenye interview?
Sawa, nimekuelewa.
Kitu gani unatamani sana nifanye kwako na sijawahi kukifanya? Kitu gani au jambo gani ambalo natamani mimi nifanye kwako na sijawahi kukufanyia?
Natamani tu kuolewa na wewe.
Unioe tu nivae ile nini wanaita yale. Nashira anavaa crisp, sio ni Waislamu. Nini? Yale mangongo ya Kihindi. Yaani hivyo, yaani hiyo ndo siku ambayo mimi naisubiria.
Brand new one.
Nasubiri sana kile kitendo cha unakuja unanisomea dua mule ndani tayari ndoa ishapita. Hivyo. Sawa.
Okay. Oh.
Kwa hizo mali zitafute tu. Aya. Je, ikitokea nimepoteza kumbukumbu na nikakusahau, nini utafanya ili nikukumbuke?
Ah, mimi na hakika ukiniangalia tu unanijua. Hata kama umesahau vipi.
Ndo nishapoteza kumbukumbu, hata mamangu akija hapo simjui.
Kitu gani? Ah, mimi kitu ambacho kitakufanya wewe unikumbuke mimi. Nahisi upendo wangu.
Ongeza sauti.
Upendo wangu tu nitakao kuonyeshea au ule ukaribu ambao nitakao kuwa nao utanikumbuka. Na imani hutasahau tena. Na zitakumbuka, yani nitafanya hadi kumbukumbu za zamani nyingine nazo zote zikumbuke.
Sawa, nimekuelewa. Ngoja nikwambie kitu. Mimi kwenye usichana wangu mpaka nafika umri huu sijawahi kuwa na mahusiano ya aina hii. Maana kuna baadhi ya vitu ni vigeni sana kwangu na kuna baadhi ya vitu kwako pia ni vigeni. Yaani sijawahi kuwa na uhusiano ambao uko hivyo public kama hivi na uko official kama hivi, kwamba nyumbani wanakujua, nyumbani kwetu, nyumbani kwenu wananijua. Kwa hiyo mpaka stage hii imefika, kitu ambacho natamani ni tusije tukawavunja moyo wale watu wa karibu, kwa upande wako na kwa upande wangu.
Ndio.
Kwa sababu najua kabisa sasa hivi hata wazazi wetu ni watu ambao wanatuombea sana kwamba tuendelee kuwa pamoja, kwa sababu wao wanatuona pamoja kila siku. Ikitokea labda tukatengana tukafanya, hiyo haitaleta picha nzuri kwetu na kwenu. Kwa hiyo wewe unapotembea huko barabarani, huko kazini, elewa kwamba nina mtu ambaye kwa sasa ameamua kujitoa kwa kila kitu kwangu. Yaani mimi sasa hivi hata aje nani ana tarumbeta aniambie sijui Abdillah hivi, mimi siwezi nikamuelewa kwa sababu tayari nimeshajitoa kwa kila kitu kuhusu wewe. Hilo pia ningeliomba kwanza uliheshimu sana, kwa sababu sio wasichana wote wanafanya hivyo.
Asante pia. Thank you.
Sana sana wa umri wetu sisi. Hakuna msichana anaweza kuwa na ule uthubutu wa kufanya kile ambacho mimi nakifanya kwako. Lakini yote hii mimi nafanya kwa sababu ninakupenda na nimeona nia yako kwangu.
Napenda pia.
Na kila siku nakuombea Mwenyezi Mungu akupe pumzi kwa ajili yangu, akupe riziki kwa ajili yangu. Sasa kwa hiyo mimi nakuombea na ninakupenda sana sana.
Nakupenda pia.
Nidanganye?
Nikudanganye.
Chochote. Ati.
Unataka nikudanganye useme muongo.
Aya, ongea nakusikiliza.
Nakupenda pia. Alafu tamani niorodheshe kila kitu ambacho uko nacho, lakini napata stacking kwa sababu sitomaliza. Kipindi kitaisha muda wake, lakini sisi hatujamaliza. Lakini ningependa watu wajue niko na mwanamke na siko na mfano wa mwanamke. Kiukweli sijaona bado kitu kitakachonifanya mimi kunitengua na wewe, kwa sababu kila nilichotegemea kupata kwako nakipata na zaidi, yani bonus more than one. Kwa hiyo as you say, na mimi pia natamani ujue kwamba nakupenda mno mno, yani zaidi. Umenielewa? Sawa.
Nataka kudanganya, umeridhika kudanganya.
Vipi?
Haya, swali jingine. Je, ni njia gani huwa unatumia kunishukuru bila kuniambia? Njia gani unatumia kunishukuru bila kuniambia asante?
Najifanya tu nina mahaba mahaba, najisogeza sogeza. Nitakukumbatia, nitakukiss. Kwa sababu sio vitu vyote nitasema asante. Vingine mimi mwenyewe navunga tu. Kweli mwamba hapa kaniokoa. Kwa hiyo mimi nitajifanya ndo niko karibu nakwambia. Nitakulagai lagai ili uendelee kufanya tena. Kwa hiyo ndo njia ninayoitumia ili wewe usijue kwamba hapa nashukuriwa hapa. Je, kuna mabadiliko yoyote ungependa kuona katika ratiba yetu au jinsi tunavyotumia muda wetu?
Hapana, sitarajii na sitaki. Nishazoea upamoja wetu na umoja wetu. Kwa mambo ya kubadilika badilika, siko tayari. Hivyo hivyo tu.
Hata ningepata kazi nchi za nje.
Ah, went. Unaenda kufanya nini hapa hapa?
Naenda mara moja labda mwezi mmoja.
Sitaki. Mwezi mmoja. Wewe unaweza?
Hela labda mshahara milioni 10.
Ah ah. Achana milioni 10, milioni 30 hauendi.
Kwa hiyo nisiende.
Kama utaenda utakuwa umejiamulia, mimi sijakuruhusu.
Kwa tuangaliane tena hela.
Ah, sio kwa nchi za nje. Mkoani nenda. Lakini nje hapana.
Sawa. Ni uongo gani ulishawahi kumwambia mtu ili kulinda heshima yako? Ni uongo gani ulishawahi kumwambia mtu ili kulinda heshima yako?
Nadanganya watu wengi.
Umedanganya?
Watu nikimaliza interview nitatafutwa sana, nitasema kumbe ni muongo wewe.
Ulidanganya?
Nafasi uliopo kwenye kazi yako.
Nafasi.
Nafasi uliopo na nini? Na wewe yani ni badilisha kwenda kwenye kutoka kwenye kubwa kuja ndogo.
Sijaelewa.
Mfano mimi si manager, wewe assistant. Lakini wewe nikakufanya uwe assistant, mimi nikawa manager. Yaani nilikushusha ili mtu asikutafute na asikujue, nikamdanganyaga hivyo. Nikimaliza lazima nitafute huyo mtu.
Makubwa. Haya. Sawa. Ndio umemaliza.
Haya. Je, ni kitu gani bado unahisi sikuelewi kuhusu wewe? Kitu ambacho unahisi mimi bado sikuelewi
Kunielewa unanielewa, lakini ina take time kwa sababu mimi huwa nina misimamo mingi.
kuliko mimi.
Yeah, mimi nina misimamo mingi, yani mpaka uje uelewe, yani tayari hapo tushakwaruzana, tushanuniana, huyu kapindukia kule, huyu kapindukia huku. Kwa hiyo najua ni muda tu labda utaelewa yani nini na nini huwa nasimamia. Kwa hiyo misimamo yangu ndo huwa sana sana naona inakupa ugumu sana wewe kunielewa.
Ah?
Kweli uongo?
Kweli. Ila nitakuelewa. Si tupo.
Sawa. Mimi ni tabia yangu ipi ya ghafla iliwahi kukukwaza? Ukasema he, hii tabia mpya hii.
Kipindi
Hii mama mpya. Na ikakukwaza.
mwanzoni kabisa kiukweli kile kisirani chako.
Wewe umesema kisani changu nakipenda.
Nisikilize kwanza. Nisikilize. Mwanzoni kabisa kisirani kilinitesa, lakini kadri tunavyozidi kwenda nikakipenda. Mwanzoni niliteseka kwa sababu ya kisirani. Kweli niliteseka kwa sababu ya kisirani, sasa hivi siteseki. Niko na raha. Tena nakipenda kizidi.
Unashangaza. Haya, endelea.
Je, ni kitu gani umejifunza kutokana na maisha yetu?
Nilichojifunza ni uvumilivu. Uvumilivu ni unachukua sehemu kubwa sana kwetu. Sababu tunapitia vitu vingi. Achana tu na vya mahusiano, hata vya kimaisha hizo changamoto. Kwa hiyo nimejifunza kuwa na uvumilivu hata kwa jambo lolote ambalo nilitarajia kwa ukubwa. Likienda vibaya, nitajipa uvumilivu na subira na kuamini kwamba ipo siku litafanyaje? Litapita. Kwa hiyo nimejifunza sana uvumilivu kwenye haya mahusiano. Muda mwingine unakaa ndani mwenyewe unalia. Ukitoka nje hamna mtu anajua kama mlikuwa mnalia ndani. Kwa hiyo uvumilivu nimejifunza sana sana kwenye haya mahusiano. Ukiambiwa unielezee kwa neno moja utasemaje? Neno moja.
Neno moja? Superwoman.
Nyimbo hiyo anipigie.
Okay.
I'm a superwoman.
Nimekuelezea sijakuelezea hapa.
I'm superwoman.
Okay.
Okay.
Haya. Ni nini kinakufurahisha zaidi katika mahusiano yetu?
Kinanifurahisha.
Zaidi katika mahusiano yetu.
Kinachonifurahisha ni kuwa hivyo pamoja muda wote, ukiachana na yale masaa ambayo tunakuwa tupo labda makazini. Lakini muda ambao tunakuwa pamoja ndio muda ambao nakuwa na furaha zaidi. Kwa hiyo mimi namuomba Mungu kila siku tuendelee kuwa pamoja. Hivyo hivyo endelee kutuita by one sio ni nini.
Amen.
Hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nafurahia sana muda wa pamoja ambao tunakuwa wote.
Tumemaliza maswali hapa tulioandaliwa. Tumebakisha muda wa challenge sasa. Kuna challenge hapa tumeandalia, ngoja tuangalie. Mpigie kaka au rafiki yako karibu na umwambie umegundua Asha ana sponsor yuko da.
Sponsor tena. Nipigie.
Nimpigie.
Alafu naweka loud. Taniua huyo.
Angalia namba vizuri.
Ndio hiyo.
Ime nini hapa?
Imetoka? Jam. Itabidi turudie. 06 76 22 62 03.
You're calling does not exist. Namba unayoipigia.
Mtaja tena 06
Unaandika vibaya. 76
76
22 62 03.
22 62. Taita. Subiri.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Sasa wewe nimpigie
Haipatikani.
Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti.
mwingine.
Voicemail.
Pigie mwingine.
Salmini. 06 97 66 28 81.
28.
Okay.
Mpigie Jose. 07 81 50 64 24.
50 6. Dadi. Mzee.
Naam.
Kwema.
Kwema vipi?
Safi, mi Abdi.
Niambie mwana.
Da. Hello, noma.
Noma nini?
Asha kumbe ana sponsor mwanangu yuko da.
Imekuwaje tena?
Baba ni kama surprise, yani sikwambii. Message tu kwenye simu. Mimi ameniaga naenda da. Sijajua yani si nikuelekezee aje mwanangu, nimepagawa sana.
Na mnaenda wote?
Mimi kaniache hapa sehemu.
Mimi asubuhi mimi nimemcheka ananiambia mko mmesafiri wote mko da. Kwa hiyo na nilikuwa namtafuta Rukia, kwa hiyo sijataka tena kuuliza, nikajua tu hamna shida.
Ndugu yangu hapa.
Umenotice vipi? Umegunduaje sasa?
Nimeona message. Yaani kumbe namba alikuwa anatumia kwa ana namba yake, ana namba mbili. Sasa kuna line yake moja mimi ninayo, nimeweka kwenye simu. Mtu kamtafutia huko. Alafu jina vile vile alivyomsave kwenye simu. Mbona ufiki? Wewe mwanamke. Oya mwanangu. Balaa.
Na hujui alipoelekea?
Sijui ndugu yangu, mimi kaniambia tu nakuja sasa hivi, sijui rafiki yangu yuko wapi, mlimani.
Mkausha kwanza afu sikilizia atakao akija nakwambia nini.
Poa basi nitakurudia ndugu yangu.
Pole.
Asante. Ananiambia pole.
Zamu yangu. Okay, challenge yangu na mimi. Mpigie rafiki yako wa karibu mwambie umegundua Abdi ana mtoto wa nje. Mpigie Jackie.
Okay.
Jackie. Jackie jamani. Nishauri nini?
Halo.
Mambo. Safi, uko wapi? Mbona kuna makelele?
Kuna makelele? Niko saluni.
Sasa rafiki yangu.
Eh.
Mwenzako nina shida hapa.
Eh.
Kumbe Abdi bwana ana mtoto.
Eh?
Abdillahi.
Wewe siku zote kukwambia.
Hajaniambia.
Then amekwambia hiyo ndo amekwambia wewe umejuaje?
Mi nimeona message kwenye simu yake na niliona namba inampigia sana. Baada ya kuchunguza chunguza ndio hivyo nimekuja kujua kwamba ana mtoto.
Yeye mwenyewe muuliza anasemaje?
Sijamuuliza hapa, imebidi kwanza nikupigie wewe rafiki yangu.
Yaani bora angekwambiaga toka kitambo. Sasa hivi yaani mtu yenyewe na wenyewe hapo umeona tu message.
Yaani nimeona message na proof zote kabisa. Si unajua kwenye simu yake kule kwenye zile hide zile picha ambazo nimekuta na picha hivyo za mtoto za huyo msichana hivyo.
Eh. Mimi mwenzako bwana, nilitokea kama ya kwako. Nilifanya mimi nikamwambia niachane na yule mkaka. Kwa sababu ni
Sasa mimi yaani mimi hapo unanichanganya sana, achana naye vipi? Wewe mwenyewe unajua situation tuliofikia inakuwaje.
Lakini amekukosea kama ameweza kuficha kitu kama hicho siku zote na bado hajakwambia, anamaanisha nini mpaka leo?
Yaani
Mpigie simu muulize, kuna moja mbili tatu nimeziona, je, ni vya kweli? Kama mtu ameweza kukuficha hivyo, ina maana kuna vingi tu bado huvijui kwenye maisha yake.
kweli.
Mpigie kwanza, alafu then unirudie uniambie amekupa jibu gani.
Aya rafiki yangu.
Unipigie sasa.
Ila Jackie.
Ngoja nataka nikuache.
Nikuache sio na mtoto.
Tuachane. Ah, Jackie ana mbaya.
Roho mbaya yote umenificha.
Hivi umeona hapo vompigia nani? Hii challenge inayosema mimi na mtoto wa nje. Vipi ingekuwa kweli ungeichukuliaje?
Kwanza ningefanya fujo. Kwa swala la fujo tu unanijua. Mimi ni mwepesi, ningekurukia. Sababu haiwezekani tuwe na mahusiano muda wote huu alafu usiniambie kwamba una mtoto. Kuwa na mtoto sio kitu kibaya. Ni kwamba tu wewe mwenzangu utakuwa umetangulia, mimi bado. Kwa hiyo sio kitu kibaya. Lakini kunificha ndo kitendo kibaya. Kwa nini unifiche? Na ndio maana hata hapa rafiki yangu amenishauri kwamba mimi bwana wa kwangu nilijua kwamba ana mtoto nikaachana naye. Kwa hiyo aliona yani ili nisiendelee kuumia, kwa sababu ili nimejua la mtoto limeniuma hivi. Ili nisiendelee kuumia, ni bora tu nikaachana naye. Kwangu mimi sio rahisi sasa kukuachia wewe uende, lakini hiyo itaniumiza sana. Kwa sababu hakuna sababu ya wewe kuficha mtoto. Unajua mtoto ni anakuwa hivyo. Kuna huduma zinaenda, na kama mimi ni mwenza wako, hicho ni kitu ambacho natakiwa kujua. Kwa hiyo hicho sio kitu kizuri na kisingenipendeza. Mimi ningefanya fujo, yani ningechafua chafua, lakini tusingeachana, tungeendelea bado. Tungeendelea, tungekaa, tungeongea, tungeendelea. Na hata wewe pia nahisi kwa upande wako ungejua labda kwa mfano mimi nina mtoto hivyo, isingekupendeza. Kwa hiyo hicho sio kitu kizuri, na pia tungewashauri watu wengine ambao wako kwenye mahusiano, labda wanakuwa wanafichana vitu, kwa sababu kwenye mahusiano mnakuwa ni kama mtu mmoja.
Kweli.
Mnatakiwa muwe mnaongea lugha moja pia. Kwa hiyo ukiwa na mtu kati yenu ambaye ana vitu nyuma yake, hayo huwezi ukaita tena mahusiano. Tungependa kuwashukuru wote. Tungependa pia kuishukuru Gavoo Media kwa kututoa Morogoro mpaka Dar es Salaam kufanya hii interview. Tumeenjoy sana kwenye challenge, kwenye maswali, namna ambavyo tulikuwa tunajibizana.
Swali. Ndio.
Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana na msiache kutufuatilia kwenye digital platform zote, Instagram, TikTok. Tunawapenda sana, asanteni.
Gavoo Media, pamojahatuakwahatua.